Ndugu zangu, Dr. Hussein Mwinyi naye tunasema anashinda.
Ashashinda.
Na anashinda, ndio tunazo sababu, kila sababu za kushinda. Kwanza Mwenyezi Mungu ashamchagua. Ukimwangalia tu sura yake unaona tayari Mungu ashamchagua. Na kila anapopita, alikuja Kiuyu Mbuyuni bandarini, haijawahi kutokea. Akenda akazungumza na mama zetu wakulima wa mwani, aliwaambia mambo mengi sana, na hajatukana mtu wala hajamwombea laana mtu. Sasa hivi rais kama huyu ambaye anaombea watu mema, hata kama hanacho Mungu hatampa? Mungu atampa. Sasa leo yule mzee yule anakwambia mwenye shoka, mwenye jembe, mwenye panga, Mwenyezi Mungu akipenda yatakwenda kwake mwenyewe.
Mbaya sana, haraka haraka, fikiria sana.
Hatumwombei mabaya sisi, lakini tumwombea mzee mwaka huu astaafu kwa salama na amani, ampishe jamaa aongoze nchi, awaletee wananchi wa Kiuyu Mbuyuni maendeleo yasiyo na ubaguzi. Ndugu zangu, wazee wangu, naendelea kusema sumu haijaribiwi. Kama sumu haijaribiwi, tukimchagua yule bwana mkubwa na Rais Magufuli, na mkituchagua sisi na mbunge na diwani na madiwani wetu na mimi pia, sote sisi tunasema tunaungana na serikali. Tukisema tunahitaji wakulima wa mwani, mama zetu wana mambo chungu nzima wamemweleza mwenyewe, tutamsaidia na tutamuunganisha vizuri katika kuona kwamba mheshimiwa anayatekeleza bila ya ubaguzi wowote, bila ya chama, asio chama, maendeleo hayana chama.